Vina trend sasa hivi ni pamoja na interview ambayo inaendelea kufanya vizuri huko. Naona blogs nyingi pia wanazidi kuizungumzia, na hii ni interview ambayo ilifanyika kwenye jarida kubwa nchini Marekani, namzungumzia jarida la Billboard.
Kabisa.
Elewa sijui eh? Ehe. So jarida la Billboard, ndugu yangu, limefanya interview na msanii wa muziki kutoka nchini Tanzania, the number one artist, lakini pia Afrika Mashariki, nazungumzia Diamond Platnumz.
Sawa sawa. Sure.
Nadhani hii pia ni pamoja na ile tour yake kubwa ambayo alifanya nchini London, pamoja na show ambayo alifanya kule akajaza, yes, Marekani na sehemu nyingine kote ambayo alipita.
Hot 97 Marekani, Scotland, yeah.
So moja ya sehemu pia ambayo alipita pia kwenda kufanya interview ni pamoja na kwenye jarida la Billboard. Billboard bana, inatajwa kuwa miongoni mwa jarida kubwa zaidi nchini Marekani, hasa kwenye ile chati yao kubwa ya 100, yes, ambayo imekuwa ikifanya vizuri.
Ni kweli. Billboard Hot 100, Hot Night, Hot 100, yeah.
Mara nyingi tumekuwa tukiona wasanii kutokea nchini Nigeria ndo wanakuwa wanaapia pale. Mtu kama Rema aliwahi kuapia pale na ngoma yake ya Calm Down alifanya na Selena Gomez.
True. True.
Mtu kama Joy Boy aliwahi kuapia pale, umeelewa eh? Mtu kama Burna Boy, Davido, Wizkid na ile ngoma yake Essence aliyofanya na mtu mzima Justin Bieber.
Davido Bana, yeah.
Sasa hivi imekuja interview ambayo inatumika sana ama watu wameikot sana majibu mengi ambayo Diamond Platnumz ameulizwa kuhusiana na vitu vingi kwenye hiyo interview. Moja ya kitu ambacho nimeona kinatembea sana ni lile jibu la kwamba kama nikitaka kufanya kolabo na Chris Brown, manake lazima nimpe wimbo ambao mimi naamini ni wimbo mkubwa.
Ni kweli kabisa.
Eh?
Na sio wimbo ambao yeye anaupenda.
Yes.
Yeah.
Mm.
Mimi unajua nilikuwa ni jana usiku interview imeanza ku trend hiyo.
Yes. Yeah.
Yes, na tulimuona wote wakati yuko pale kwenye tour zake kama ambavyo umesema. Yako mambo mengi, elimu nyingi zimezungumzwa kwenye hiyo interview. Yaani tukubali tukatae, huo ndo ukweli.
Ni kweli. Yeah.
Na kwa msanii yeyote, sio tu kwa sisi wanahabari ama hizo taarifa zinapaswa ziwafikie wananchi, hata wasanii ambao wapo kwenye kiwanda cha muziki nchini Tanzania wenye nia ya kufikia malengo makuu ya muziki, kuvuka mipaka ya nchi, anapaswa kuyasikiliza.
Ndio.
Kwa kiasi kikubwa Diamond amekuwa mbeba maono kwenye music industry na iko wazi. So hata kwenye hii interview ambayo ameifanya juzi, kuna vitu vingi vinajieleza mle. Kuna kitu kinaitwa ukomavu. Ukiwa kama msanii mkubwa unafahamu, ameelezea wakati ambapo anashoot video yake ya Komasava, akaunti zake zilipata shida, changamoto, ikidai kwamba kuna issue za kodi na nini, kwa hiyo waliziminya, ni kama vile hela walizifungia huko. Kwa hiyo unafahamu namna ambavyo vitu vya namna hiyo vikiwa vinachezewa ama vikiwa vipo kwenye contradiction, huwezi kuwa sawa. Na inawezekana Diamond ana mzigo kule kwenye hizo account. Kwa hiyo huwezi kuwa sawa. Na alisema kwamba so wakati anashoot hiyo video ya Komasava, ilimpasa aondoke aende kulia chooni.
Komasava.
Na unajua zile kwa watu siwezi kulia, lakini kwa maumivu niliyokuwa nayo akatoka akaenda kulia sana chooni, amerudi anajifuta, anaendelea na kushoot video kama kawa. So hiyo inatafsiri nini? Huo ni ukomavu wa kisanii. Inaonyesha ni kwa namna gani huyu mtu yupo matured. Ni elimu hizo ambazo watu wanatakiwa kuzifanya. Sasa mwingine ingekuwaje, labda pengine si kwa watu ambao wanashindwaga kujizuia, ndio ile pale pale mtu anaingia zake Insta story anaanza kuwakanda labda hizo benki kama ni serikali, umeelewa sijui kuna kuwa na maneno mengi.
Eh.
Nafikiri amevuka huko. So ni elimu kwa wasanii wengi, mnapopata changamoto yoyote sio lazima kila kitu uka react kwenye mtandao.
Yeah.
Alikuwa na uwezo Diamond kipindi kile kile akatuonyesha, akatafuta labda sympathy ya watu kuhusu ambacho kimefanyiwa. Na mara nyingi mtu kifanyiwa kitu wewe ndo unaonekana unaonewa, yani obvious inakuwaga hivyo, lakini yeye alisubiri mpaka mambo yawe sorted na maisha mengine kuendelea. Hilo la kwanza. La pili akasema kuhusu kutengeneza hit song pamoja na ngoma za kimataifa. Ndipo hapo unapokuja swala la collab kama na mtu Chris Brown na nini. Akasema ngoma nyingi ambazo yeye anazitoa sio ngoma ambazo anazipenda. Yaani kuna wakati unatakiwa ufanye kulingana na soko linataka nini, sio mimi ninataka nini.
Nini? Nini?
Na hiyo ndio changamoto kubwa sana nao ya wasanii wetu.
Yeah.
Wasanii wetu wanatoa ngoma kutokana na mapenzi yake binafsi. Yaani yeye akisikiliza anaona bwana hii ngoma, bwana mkwaju mkali, huu ndo tunaondoka nao.
Bad thing, wanakuwa na timu ambayo ina fake, haiwaambii ukweli. Watu wengi wanaokaa na wasanii, na hiyo wasanii wajue, wasanii watu wengi wanawauliza kuhusu project zao kwa kiasi kikubwa sio watu ambao wanaweza kuwaambia ukweli, wakawaambia black and white kwamba noe, hii ngoma haivuki Wami. Bwana Suma Mnazaleti, ngoma haivuki wapi?
Haivuki wami.
Wami. Ukipiga tu bwana hii ngoma tuondoke.
Yeah.
So unaangalia soko linataka nini. Ndio hiyo sasa anasema ngoma za mapenzi na kulia ndio vitu ambavyo wanapenda zaidi. Hata mameneja wake mtu kama Babu Tale, Sallam SK wanapenda sana ngoma za namna hiyo, lakini ona hawazitoi hizo, wanatoa hizi ngoma ambazo ziko kwenye trending. Kwa hiyo uchaguzi wa ngoma ndio ambao unafanya wakati wote. Yeye amekuwa kila akitoa ngoma ni hit song. Chache sana huwa haziendi mbali, labda hivyo kama anatoa album ama EP kwa sababu ya wingi wa ngoma, you feel me? So ni somo mojawapo, msitoe ngoma ambazo ninyi mnazipenda, toa ngoma kulingana na soko nini linahitaji.
Ni kama unakwenda ku have fun kwenye club ama lounge mahali, unakutana na DJ, ye DJ ana favorite zake tu yani. Yani unakuta anajipigia yeye na yeye unakuta anafurahi zaidi kuliko wateja ambao wako pale.
Kuliko wateja. Maana wateja wataondoka, so wakishaondoka unaharibu biashara.
Ni kweli?
Kwa hiyo hili somo ni muhimu sana. Na mimi kusema za ukweli ninampongeza kwa hatua ambayo ameifikia. Unajua ametuaminisha upande wa pili. Wakati ambapo anatoka hapa kila mmoja kulikuwa na makelele mengi kwamba bwana Diamond inabidi aende pale Breakfast Club ambako Ben alienda kwa kina DJ, kwa kina Charlamagne the God. Lakini hajaenda kule, ametoka na upande mwingine huu wa kwenye nini hiyo ya Billboard, which is ni kubwa zaidi pia.
Billboard.
Unaona namna ambavyo imebasti. So tuendelee kuwa encourage wanapofanya vizuri, lakini vile vile kuna interview moja hapa umeiona ile, yuko London pale alikuwa anafanyiwa interview. Jamani, watu waache dhihaka za hovyo. Ukizingatia yule jamaa ambaye anafanya ile interview Noe, sio yeye peke yake, ashafanya interview na watu wengi.
Ni kweli.
Sio tu watu ambao wako nje na London, mpaka wahusika wengine wasanii wa pale pale ndani. Yule jamaa akiongea lazima wampe sikio mara mbili. I don't know, labda ni ana slang of course.
Ana slang. Mimi nawaambiaga watu kitu kimoja. Mfano mimi natazama sana movie asasa za Black America, lakini waga naambia mimi siwezi kuangalia movie ya Black America bila subtitle kwa sababu wale jamaa wanang'ata sana maneno. Kuna neno unalisikia ndio, lakini the way yeye anavyolitamka unajihisi mbona kama hii sentence nimeelewa hivi, lakini nilivyosikia ametamka ni tofauti. Kwa hiyo inawezekana jamaa ana slang sana, alafu anasahau ya kwamba Double Platinum sio Black America.
Sio Black America.
Ndio Kiingereza anakifahamu, lakini kuna Kiingereza fulani wewe mwenyewe ukisikia, hata kama unajua Kiingereza unajua kabisa hapa siwezi kutoboa hata iweje.
Exactly.
Umeelewa sijui.
Sure.
So nimeona pia watu wanadhihaki hiyo interview ambayo aliifanya, na wengi wanasema ya kwamba jamaa inawezekana hajui Kiingereza na ndio maana amekuwa aliuliza mara mbili mara tatu kumsikia labda mtangazaji alikuwa anamuuliza nini. Inawezekana alikuwa anafahamu exactly kuhusiana na huo wimbo ulikuwa unamaanisha nini ama nini, lakini amini hiyo interview ilikuwa inamaanisha nini ama swali lilikuwa linamaanisha nini, lakini the way ambavyo ameslang yeye amepata uelewa tofauti na ule ambao yeye binafsi alikuwa anausikia pale.
Sure. Okay, so umekutana pia na clip ya nani ya wenzetu wa Kenya pale Victoria Kimani alikuwa anahojiwa kwenye modi kile ya
Another one.